Leo nataka nikwambie kwamba njia yoyote ya mafanikio, njia yoyote ya ukombozi inaanzia kwenye fikra. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta fikra zetu kwa sababu zinahisi magonjwa, zinahisi mateso, zinahisi changamoto, zinahisi vifungo, ndo kitu kinachoendelea kwenye maisha yetu. Nataka upige picha ni jambo gani linalotesa maisha yako mpaka leo. Nataka upige picha ni jambo gani unaliamini zaidi kwenye maisha yako. Ukijikuta unaamini ugonjwa zaidi, huo huo ndo utakao kutokea. Ukijiona unaamini zaidi ya mambo ya duniani, jua hayo hayo ndo yatakao kutokea. Lakini ukijikuta unaamini zaidi mambo ya mbinguni, wewe utaushinda ulimwengu. Watu wengi hapa duniani ambao hawawezi kushinda tabia za kimwili ni wale watu ambao hawaupi nafasi mlango wa mbinguni kuingia kwenye maisha. Unakuta huna uwezo wa kusoma Biblia, huna muda wa kusikiliza Injili na huna muda wa kusikiliza maneno ya Mungu. Ukiwa ni hivyo, ina maana utakuwa unaota vitu vya ajabu. Ni rahisi sana kuvamiwa na mambo ya giza. Maisha hapa duniani yanategemea na mlango unaofungua. Ukifungua mlango wa wokovu, unaokolewa kwa damu ya Yesu. Lakini ukifungua mlango wa mambo ya kidunia, unapata madhara ya kidunia. Kuna roho zinapachikwa kwa kila kitu unachokitazama, kwa kitu unachokiamini na kitu unachokumbana nacho kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kusikiliza nyimbo za kidunia, hata maisha yao yamebadilika, wamefungulia milango ya giza na wao wameibiwa nyota. Watu wengi hawana nyota hapa duniani, zimeibiwa. Ndio maana kila wakati tunachokifanya hakifanikiwi. Lakini leo ukianza kufunga milango yote ya giza na kufungua mlango kwa Kristo, nakupa hakika moyo wako, akili yako na fahamu yako na kila kilichoibiwa na adui kitaanza kurejea kwa spidi. Ni mbaya sana uishi hapa duniani alafu ufe bila kuacha jina. Ni mbaya sana uishi hapa duniani hata kufahamika kwenye mtaa wako hakuna. Ni mbaya sana uishi hapa duniani hata kufahamika kwa familia yako tu, ukoo wako tu haufahamiki. Ndugu yangu, maandiko anasema nitalikuza jina lako na nitakufanya uwe ni baba wa mataifa, utakuwa nabii wa kimataifa. Hayo yote umenenewa wewe, si mtu mwingine. Umepewa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani. Umepewa mamlaka ya kuzalisha, kutawala, kumiliki. Umepewa mamlaka ya kuendesha chochote na kuzikanyaga nguvu za giza. Ni kwa nini unateswa mpaka leo? Kwa nini unahangaika mpaka leo? Kwa nini umefungwa mpaka leo, na wakati wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge? Maisha yako hapa duniani, ukianza kutambua nguvu ulionayo kwenye ulimwengu wa roho, na kupa uhakika hautoweza kuteseka tena. Kilio, wachawi, waganga, washirikina, chochote unachokiogopa, na kupa uhakika ukianza kutambua nguvu ulionayo kwenye ulimwengu wa roho, yote hayo yataanza kupiga magoti na kulia na kuteseka kwa jina la Yesu. Maisha yako wewe hukuumbika kuteseka hapa duniani, umeumbika kumiliki, kutawala, kuendesha. Unachotakiwa ni kutengeneza mawazo yako na moyo wako na kutokuwa na mashaka na kuanza kuishi maisha ya Kikristo. Nikiwa na maana gani? Anza kutafuta utakatifu. Anza kuishi maisha ambayo shetani hawezi akakuhukumu kwa lolote, kwa sababu mshtaki wetu ni shetani. Unapokuwa umefanya dhambi, shetani anakushtaki. Kwa hiyo kushitaki kwake ina maana atapata mlango, lakini ukiwa unaishi maisha matakatifu, shetani hana mlango wa kuweza kukuhukumu wala kukushtaki. Maisha yako hapa duniani, kubali nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ianze kukuendesha kuliko matamanio, kuliko hisia, kuliko mapendo yako. Na hapo ndipo utaona utukufu wa Mungu ikifanya kazi kwenye maisha. Lakini yote kwa yote, wewe ni mtu wa thamani sana hapa duniani. Mungu alichokiweka ndani yako anahitaji kitimie. Anza kumwamini yeye, usiwe na shaka. Unao uwezo wa kushinda mwili. Mwili hauna mamlaka juu yako. Ruhusu roho yako itawale leo. Anza kula maneno kwenye Biblia. Anza kujicondition kusikiliza mambo ya kimungu. Anza kumpenda Yesu Kristo. Anza kumwomba msaada Roho Mtakatifu. Na hiyo kanuni itakusaidia hapa duniani, hautopata shida. Maisha yako, mwamini Yesu ndo kila kitu na jibu la maswali yako yote. Naitwa Apostle Johaness John.
Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.